بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiku wa leo ikiwa sanjari kabisa na tarehe 27 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2022, tukiwa tena kwa mara nyingine tena ndani ya Masjid Qiblatain. Leo tunataka tuishi na Bwana Mtume Muhammad. Leo nataka nikupeni picha halisi namna gani wakubwa mbalimbali wasio Waislamu, wafalme mbalimbali wasio Waislamu, viongozi mbalimbali wasio Waislamu, namna gani walivyokuwa wakimchukulia Mtume Muhammad, namna gani walivyokuwa wakimchukulia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innal haditha an sayyidina Muhammad, hakika kumzungumzia, kumhadithia, kumsimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithun tawilun la nihayata lah, ni hadithi ndefu sana, hadithi isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Naam, inna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bahrun amiqun la sahila lah, hakika mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wasallam ni bahari pana, ni bahari yenye kina kirefu, na ni bahari isiyokuwa na mwisho, ni bahari isiyokuwa na kikomo. Wazungumzaji bingwa duniani hata wajaliwe balagha zote, fasaha zote, bayani zote, maani zote, hakuna mwenye uwezo wa kuthubutu kumwelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwanzo mwisho, akaweza kumpa haki yake au angalau kumtendea haki kwa namna moja ama nyingine. Sote sisi ni madhaifu, sote sisi tuna mapungufu, nasi kila mmoja wetu ataogelea katika bahari pana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kila mmoja wetu atapiga mbizi kadri ya uwezo wake alivyomjalia Allah jalla fi ula. Kisa ambacho leo nimekuleteni ni kisa kizito sana, ni kisa chenye kusisimua, ni kisa kilichotokea mwishoni mwa mwaka wa 6 wa Hijra au mwanzoni mwa mwaka wa 7 wa Hijra. Namuomba Ar-Rahman alladhi allama al-Quran aniwafikishe katika kuielezea kisa hiki. Tuseme amin. Namuomba Ar-Rahman alladhi allama al-Quran anipe tawfiq, anipe ikhlas, anipe afya njema, anipe nguvu na ufasaha niweze kuwasimulia umma wa Kiislamu kisa hiki. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, kisa kinasema ni kisa cha mfalme wa Roma alipotamani kuosha nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, ni mfalme huyo, tena mfalme wa Wakristo, tena mfalme Mroma, mfalme ambaye wanawachuoni wa sira na tarikh wanasema kana yakadu an yamlika nisfa al-ardi masahatan. Ufalme wake, uongozi wake, utawala wake, alikuwa akikaribia kumiliki nusu ya ardhi kwa masafa. Takriban nusu ya kilomita za ardhi zilikuwa chini ya mamlaka yake. Maarufu sana kwa jina la Kaisar. Mshawahi kumsikia Kaisar? Maarufu sana kwa jina la Kaisar, lakini katika vitabu anatambulika kwa jina la Hirakl. Hiraklu. Huyu bwana ana akhbari nzito na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mfalme aliyekuwa na uwezo mkubwa kuliko Mtume Muhammad. Alijikita katika ardhi, alikuwa akikaribia kumiliki nusu ya dunia. Nchi kadhaa katika dunia zilikuwa chini ya mamlaka yake. Alikuwa ana jeshi lisilokuwa na idadi, alikuwa ana kila kitu anachokihitaji mfalme. Wakati huo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndo kwanza ni mgeni katika utume wake au katika utawala wake na uongozi wake uliotukuka. Alikuwa ana jeshi dogo sana, wafuasi wachache sana. Alikuwa ndani ya vita kwa muda mrefu. Kiukweli na kiuhalisia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, laiti isingelikuwa taufiki ya Allah, asingeliweza kukabiliana na mfalme Kaisar wajhan biwajhin, uso kwa uso. Lakini cha kushangaza, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuandika barua nzito kabisa Akaweza kutuma risala, message nzito kabisa kwa mfalme wa Roma ambaye makao makuu yake yalikuwa kule Italia, eneo la Roma. Kaisar au Hiraklu jaa fi kutubi siyari wat-tarikh, imekuja katika vitabu mbalimbali vya sira na tarikh, kama ambavyo ilivyokuja katika kitabu cha Tarikhul Muluki wal Umam cha al-Imamu At-Tabari, juzuu ya pili, ukurasa 648 mpaka 657, kama ambavyo al-Imamu al-Bukhari alivyokipokea kisa hiki katika sahihi yake kwa nambari 2681. Lakini pia al-Imamu Muslim amekipokea kisa hiki katika sahihi yake kwa nambari 1773, anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama لما دخل صلح الحديبية العام السادس من الهجرة أو في بداية العام السابع من الهجرة، ndani ya mwaka wa sita wa hijra au mwanzoni mwa mwaka wa saba wa hijra, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kupigana vita mbalimbali, alipata kuingia katika vita mbalimbali vya jihad katika kuhakikisha neno la Allah litakuwa juu na neno la wale waliokufuru litakuwa chini. Mwaka wa sita mwishoni au wa saba mwanzoni wa hijra, Makuraish na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliketi wakakubaliana ya kuwa vita vimewaathiri sana, na Makuraish walikuwa mabingwa wa biashara katika zama hizo. Maeneo makuu waliokuwa wakifanya biashara Makuraish yalikuwa ni maeneo matatu. Walikuwa wakitoka Makka na Madina kuelekea nchi ya Sham, au walikuwa wakielekea katika nchi ya Iraq, au walikuwa wakielekea katika nchi ya Yaman. Makuraish walikuwa watu wa business kweli kweli, wakaona biashara zimesimama, watu wamekufa wengi. Wao na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakakubaliana kuingia mkataba wa amani, mkataba uliokuwa ukisema tustopishe vita baina yetu kwa muda wa miaka 10. Sulhul Hudaybiyah ni mkataba una mambo ya ajabu sana. Ni mkataba ambao ukiuangalia kwa haraka haraka ulikuwa ukimkandamiza Mtume Muhammad, ulikuwa ukikandamiza masahaba na umma wa Kiislamu kwa ujumla. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikubali kutanazal, kuachana na mengi kwa min ajili ya kulinda umwagaji wa damu na usalama wa Waislamu na masahaba zake kwa ujumla. Leo mada yangu sizungumzii mkataba wa Al-Hudaybiyah. Namuomba Ar-Rahmanu alladhi allama al-Quran, wakati mwingine akinileta salama tena hapa Qiblatain, tutaishi na sulhul Hudaybiyah, mkataba wa ajabu sana. Tuseme amin. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Makuraish walipoingia mkataba wa sulhul Hudaybiyah wa kustopisha mapigano, kustopisha vita kwa ujumla kwa muda wa miaka 10, Makuraish mkataba ulipopita wakasema huu ndio muda mzuri wa kupiga pesa. Akina mama mpaka vijana wamekusanya bidhaa zao na biashara zao, wakamkabidhi Abu Sufyan kabla ya kusilimu kwake. Abu Sufyan akaandaa msafara, wenye watu takriban 30, anaelekea Sham kufanya biashara. Kumbukeni ya kuwa biashara hawakufanya kwa muda mrefu kwa sababu ya kupigana vita na Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama daia nambari moja duniani, mlinganiaji wa kimataifa, akaona na yeye atumie opportunity ile ya miaka 10 au tangaze Uislamu kwa mapana na marefu. Hapa ni da'wa tu. Akaanza kuandika barua mbalimbali kwa wafalme mbalimbali. Wakati huo Makuraish wanatumia mkataba wa miaka 10 ya amani kufanya nini? Kufanya nini? Kwa kufanya biashara. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye akaona mimi nafanya biashara na Allah jalla fi ula. Akaanza kutumia miaka 10 vyema kabisa. Fabada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaktubu kutuban lilmuluki wal umara, akaanza kuandika vitabu mbalimbali kwa wafalme mbalimbali, viongozi mbalimbali, watawala mbalimbali, majabbar mbalimbali, yad'uuhum fihi ila alislam, akiwataka haraka waingie katika Uislamu. Aliweza kumwandikia mfalme wa Bahrain Al-Mundhir ibn Sawa, alimwandikia barua ya kumwita katika Uislamu, naye akaukubali wito ule akasilimu. Akamwandikia tena mfalme wa Al-Ghassan au Al-Ghasasina aliyekuwa akiitwa Al-Harith, akakubali kusilimu. Akamwandikia tena barua mfalme wa Misri Al-Muqawqis, akaupokea kitabu cha Mtume Muhammad, akapokea kitabu cha Mtume Muhammad na barua ya Mtume Muhammad. Hakumrejeshea Mtume vibaya. Alichofanya, amempa Mtume zawadi kemkem, kampa kipando, akampa na mjakazi binti mzuri wa Kimisri katika kabila ya Al-Qibtiyya ambaye anafahamika kwa jina la Mariyatu Al-Qibtiyya, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama, yule binti alipokuwa njiani anakuja kwa Mtume Muhammad, masahaba yule aliyepeleka barua kwa mfalme wa Misri akapewa zawadi kemkem, pelekee Mtume Muhammad, mwambie na mheshimu na mkubali, lakini bado anatafakari kwa Muislamu. Binti akapewa da'wa na sahaba aliyepeleka nini ule ujumbe, binti kasilimu katikati ya msafara kabla hajamuona Mtume Muhammad. Ndipo Mtume akampenda na akamuoa, na ndiye aliyemzalia mtoto wake wa kiume anaitwa nani? Ibrahim. Ndugu zangu, na Mtume akaandika tena barua mwaka wa 7 wa Hijra kwa mfalme wa Furs aliyekuwa akifahamika kwa jina la Kisra. Alipoipokea barua ya Mtume Muhammad na kitabu cha Mtume Muhammad, Kisra alikuwa jabbar, Kisra alikuwa jauri kweli kweli, Kisra alikuwa ni mbabe kweli kweli, Kisra alikuwa ni mkaidi kweli kweli. Alipoona Muhammad, mimi huyu bedui wa Kiarabu kitoto kidogo ananiandikia maneno kama haya, akafanya hivi ndugu zangu, chana chana barua yake Muhammad, kamwambia hanifanyi chochote. Ilipomfikia ujumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barua yako tukufu ameichana mbele yangu. Mtume akasema, mazzaqallahu mulkahu, Allah auchanilie mbali ufalme wake kama alivyoichana barua yangu. Miongoni mwa wale aliowaandikia barua mfalme wa Najashi, mfalme wa Habasha, si yule aliyesilimu, Maana kule Habasha kila mfalme alikuwa akiitwa Najashi. Najashi yule tunayemjua si Waislamu akasilimu, jina lake anaitwa nani ndugu zangu? Anaitwa nani? Anaitwa Ashama. Ashama kwa swad. Ashama huyo ndo aliosilimu, lakini alimwandikia Najashi mwingine kabla ya yule au baada ya yule, akakataa kusilimu. Miongoni mwa walioandikia barua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kumtaka asilimu ni Kaisar, mfalme Kaisar wa Roma, mfalme Herakl. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwandaa sahaba anaitwa Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Alimwambia Dihya, kuna maeneo sensitive sana na kutuma wewe, maeneo nyeti kwa wafalme nyeti wakubwa kabisa wale. Alikuwa akipenda kumtuma sahaba anaitwa nani? Dihya ibn Khalifa al-Kalbi. Dihya, ninakutuma kwa Kaisar. Dihya, ninakutuma kwa Herakl, lakini usimfate Roma, Italia. Taarifa nilionayo hivi sasa, yuko Sham, anaelekea katika mji wa Ilia, anakwenda katika nyumba ya Baitul Maqdis. Na sote tunafahamu ya kuwa Wakristo wanasema Baitul Maqdis inawahusu, Baitul Lahm, Baitul Lehem, kitu kama hicho wanasema inawahusu. Mayahudi wanasema msikiti ule Al-Aqsa unawahusu, na Waislamu tunasema huu ni msikiti wetu hasa. Kweli si kweli? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba wake Dihya, ninakutuma wewe usiende Roma. Jamaa yuko Sham, anaelekea Baitul Maqdis Palestine, eti anakwenda kumshukuru Mola wake kwa neema mbalimbali alizompa Bwana Kisra, Bwana Herakl. Lakini kubwa, Herakl alikuwa anatarajia kuingia katika vita na mfalme Kisra wa Iran wa Furs. Vita vile viliweza kusimama, hawakuweza kuviingia. Kwa hiyo anakwenda kumshukuru Mungu wake kwa kumkinga na balaa la mfalme Kisra, na anamshukuru Mungu wake kwa neema mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtuma Dihya. Wajua kwa nini kamchagua Dihya? Kamchagua Dihya kwa sababu Dihya kwanza alikuwa handsome boy. Ma HB mupo? Takbir! Mashaallah. HB moja akasema tupo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maeneo nyeti sensitive anamtuma Dihya kwa sababu alikuwa na wasifu kuu tatu. Wasifu wa kwanza, kana hasan as-sura, alikuwa na sura nzuri, handsome. Kwa hiyo wafalme wakimwona kijana handsome kidogo sura yake haileti ukakasi. Alikuwa hamtumi mtu sura kazi, kwa sababu wafalme ukiwaingilia ukiwa na uso wa kazi wanabadilika automatical, wanakuona kama wewe ni mbaya fulani, mtu wa vita vita. Lakini wamemuona Dihya, subhanallah. Jamani, kuna watu mashallah sura zao Allah alivyowajalia nuru walionayo, ukimwona unampenda, kweli si kweli? Kwa hiyo alikuwa na sura nzuri na ana nuru katika sura yake, yani suratuhu kanat tubashir, sura ilikuwa kitoa bishara kwa watu, kila mtu akimwona anapenda kumsikiliza. Lakini jambo la pili, Dihya alikuwa ni zaidi ya kompyuta, anaweza kurekodi kila kitu na anamfikishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuwa na ilivyotokea. Tuko pamoja ndugu zangu? Jambo la tatu, Dihya alikuwa mtu wa kujiongeza.
Nimepata kumsikia siku moja Sheikh Wakati, rafiki yako Sheikh Abdullah Al-Mindhiri na Sheikh Abdullah hapa, imamu mkuu wa Qiblatain, Sheikh Wakati wa Ilala, anasema huwa anamtafuta Mtanzania aliyeanzisha kauli ya kujiongeza, wallahi nitampa zawadi huyo. Nikamwambia umpati mpaka kiyama. Kwa hiyo Dihya alikuwa na tabia kujiongeza, lugha nyepesi ya sasa, alikuwa mtoto wa mjini. Tuko pamoja Waislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, nenda kitabu changu hiki usimpe moja kwa moja Kaisar Herakl, usimpe Herakl, kwa sababu kwanza yupo ugenini, pili kumfikia ni kazi, ni zaidi ya jabbar, zaidi ya jeuri. Nenda pale Sham, utakutana na yule kiongozi wa Sham. Yani kwa mfano rais sasa hivi atoke hapa, atoke Dodoma makao makuu, sisi Dar sasa hivi tunaitwa mkoani, Aje Dar, kuna uwezekano mkubwa viongozi wakubwa wakiwa mikoani kuwapata ikawa rahisi kuliko wakiwa makao makuu. Kweli si kweli? Kwa hiyo nenda wewe sasa hivi yuko anaelekea Palestine huko Sham, weka mpe yule kiongozi wake wa Sham, ndo mpe hii barua, mwambie mimi ni Mwarabu, nimetumwa na mtume nabii wa Allah anaitwa Muhammad, anakuambia hii barua mpe bwana wako, kiongozi wako, bwana nani? Kaisar au bwana Herakl. Tuko pamoja ndugu zangu? Herakl alipokuwa maeneo ya Sham au Kaisar, aliota ndoto ya ajabu sana. Waislamu, nataka leo muniazime masikio ya moyo kabla ya kichwa. Ndoto aliyoiota, ameota anaambiwa ufalme wa Waajemi utatoweka hivi karibuni, kuna ufalme unakuja utashika hatamu na kushika dunia. Ufalme huu ni wa watu wanaotahiriwa. Raa ru'ya ajiba khawafathu wa fazza'athu, akaona ndoto ya ajabu imemtisha na kumkhofisha. Anna jamia almulki sayazul wa qad qaruba mulku maliki lkhitan, ufalme wa mfalme wa kutahiriwa yeye na watu wake umekwisha karibia. Alipoamka asubuhi alipagawa na kuchanganyikiwa, kama ambavyo ilivyo kawaida ya wakubwa wakiota ndoto ya ajabu wanachanganyikiwa. Yule mfalme wa Misri alipoota sijui ng'ombe wangapi, sijui waliokondeana, sijui waliofanya nini, alichanganyikiwa. Aliwakusanya watabiri na makuhani wote, nitafsirieni hii ndoto. Kaisar au Heraklu anachanganyikiwa, anawaambia watu wake, wale maaskofu wakubwa wote, mapadri wakubwa wote aliwakusanya, anasema nimeona ndoto ya ajabu. Ulama siyari wa tarikhi wanatuambia huyu Herakl au Kaisar alikuwa ni mtabiri, alikuwa mnajimu, alikuwa ni mkuhani, na alikuwa na vitabu vya kale anavisoma sana kutaka kujua future inasemaje. Kwa hivyo amekwisha pata dondoo fulani, kuna ufalme utakuja ambao ni zaidi ya ufalme huo, ni ufalme wa Bwana Mtume Muhammad. Wakafanya research, wakasema usiogope. Kwa lugha sasa vijana wa mjini, la taprak wala taprash, yani la tapnik, usiwe na usipanic, wala taprash, wala usiwe na pressure. Ngoja tutafanya research, ni kina nani wanaotahiriwa zama hizi. Wakafanya research, wamegundua wanaotahiriwa ni Mayahudi. Wakasema Kaisar, Herakl, tumegundua Mayahudi ndio wanaotahiriwa. Tuanze kuunda jeshi, tuanze kuwamaliza Mayahudi wote kabla hawajachukua hatamu ya ufalme katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, kabla hawajajiorganize ili wawatafute Myahudi mmoja hadi mwingine ili wawakate shingo, kilichotokea sasa, Sahaba Dihyatu ibn Khalifa Al-Kalbi anawasili pale Sham, anakutana na kiongozi wa Sham, gavana wa Sham wa huyu bwana Kaisar, anamwambia mimi ni mtume wa Mtume Muhammad, ana rasulu rasulillahi Muhammad, mimi ni mjumbe wa mjumbe wa Allah Muhammad. Hii ni kitabu cha Mtume Muhammad hiki. Hii ni barua ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anakuagiza mpe bwana wako Hiraklu au Kaisar. Yule bwana alipokutana na bwana mkubwa Kaisar au Hiraklu, hakumpa kitabu, bali alimwambia, ewe Hiraklu, kuna ajabu, kuna jambo la ajabu leo limetokea. Laqad istalamtu risalatan wastalamtu kitaban katabahu rajulun min al-arab yaz'umu annahu nabiy. Kitabu nimepokea umeandikiwa kutoka kwa mtu mmoja katika Waarabu, kutoka ardhi ya Hijaz, anadai kwamba yeye ni nabii. Upepo ukaanza kuchange. Kaisar alikuwa ni genius sana, Hiraklu alikuwa ni genius sana. Akasema stopisheni hii operation mnayotaka kuianza na Mayahudi. Waarabu ni watu wa biashara. Katika maeneo makuu wanayopenda kufanya biashara ni Iraq na Yaman na Sham. Na mimi leo niko Sham, nimetoka Roma, Italia. Mtafuteni Mwarabu yoyote hapa Sham. Kiongozi mkuu wa pale Sham akamuita mkuu wa jeshi la polisi, akasema nenda kawasake Waarabu masokoni, popote utakapowapata waaresti. Hakuna kuwaita. Kwa nini? Kwa heshima, wakamate wote, hata wakiwa 200. Ghafla bin Vu Abu Sufyan aliyekuwa akisimulia kisa hiki adhimu kabisa kabla ya kusilimu kwake, aliyekuwa akimuhadisia habru hadhihi al-umma Sayyiduna Ibn Abbas, Sayyiduna Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas anasema, wa idha nahnu bisuq, tukiwa sokoni tunashangaa tumevamiwa na jeshi la polisi, tumekamatwa. Mkubwa wa jeshi anasema Sayyidi Hiraklu au Kaisar yad'ukum, anakuiteni. Anasema tumekamatwa sote tukapelekwa kwa Kaisar, hali ya kuwa Kaisar hajui hawa ni Wakristo wenzake au makafiri wenzake au waabudu masanamu wenzake, hajui, na hajui ya kuwa hawa ni maadui nambari moja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Cha kushangaza ndugu yangu, cha kushangaza ndugu zangu, anasema kabla an tudkhiluhum alayya, kabla ya kuwaingiza kwangu, ikshifu anhum, waingizeni private, kila mmoja mumvue nguo, mumwangalie aura yake, katahiriwa hakutahiriwa. Kwa nini? Kwa nini? Kaota ndoto ya ajabu, anaambiwa hivi, ufalme wa Waajemi unaondoka hivi karibuni, kuna ufalme wa watu wenye desturi ya malizia kutahiriwa. Hawa sio mkono wa sweta, hawa watu wako sawa sawa, wanaume kweli kweli hawa. Ndugu zangu, Abu Sufyan anasema aibu tupu, fakashafu anna, wameanza maaskari kuwachungulia. Sasa utafanyaje? Umekamatwa na maaskari. Kaisar Hiraklu mbabe kweli kweli, uko chini ya himaya yake, unavuliwa nguo, Mkono wa sweta upo haupo? Haupo, haupo, haupo. Watu 30 wote wametahiriwa. Akasema bwana we, hawa wote wametahiriwa. Akasema huu ndio nilikuwa nikiutaka. Adkhiluhum alayya, waingizeni kwangu. Anasema Abu Sufyan, tuliingia kwake Kaisar au Hiraklu akiwa waadhimu ahli Rum hawalaihi, wakubwa wote wa Roma wamemzunguka, matop manyota wote wamemzunguka, maaskofu, mapadri, wachungaji, makomando. Jamaa alikuwa anamiliki takriban nusu ya dunia kwa masafa, yani zaidi ya Marekani. Leo akija rais wa Marekani anakuwaga vipi? Alikujaga Bush hapa mpaka network za simu zikawa hazifanyi kazi. Uongo kweli? Sasa huyu hawa ni cha mtoto kwa Kaisar au Hiraklu. Anasema tulipoingizwa, kasri inatisha, kikazi kinatisha, jamaa wamezunguka na kofia zao za kipapapapa zile. Tukasema leo siku na balaa gani leo? Waarabu si tumemfanya nini huyu jamaa? Fasaala Kaisaru, akauliza Kaisar au Hiraklu, ayyukum aqrabu nasaban bihadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiy. Bila shaka nyinyi nyote ni Waarabu, nani katika nyinyi ana unasaba wa karibu na huyu bwana anayedai kuwa yeye ni nabii? Katika watu 30 ambaye alikuwa ana unasaba wa karibu na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nani? Mquraishi mwenzake alikuwa nani? Abu Sufyan. Faqala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan, ana aqrabuhum nasaba, mimi ndiye hasa ukoo pamoja na huyu bwana. Abu Sufyan akasema yes, kwa lugha ya sasa, hapa leo unaua, hapa leo unaua. Akiniuliza chochote kuhusu Muhammad ni kumkandamiza kwenda mbele. Akasema udnuhu minni, msogezeni kwangu, msogezeni huyo. Akasogezwa. Akasema waqarribu ashabahu waraahu inda dhahrihi, na wale wenzake 29 waliosalia wasogezeni wakae nyuma yake, kisha yeye akae mbele. Thumma qala liturjumanihi, kisha akamuita yule mkalimani wake anayekalimani kutoka lugha yao. Lugha gani? Lugha yao ya Waroma wa Italia ila al-Arabia. Anatafsiri kutoka Kiarabu kuambia wao Kiarabu. Akamwambia qul lahum, waambie hawa 29 waliosalia, inni sailun an hadha ar-rajul, mimi kuna mambo nataka kuyajua juu ya huyu mtu anayedai ni nabii huko kwenu. Fa in kadhabani, akinidanganya kwa kitu kimoja tu, akisema uongo mmoja tu, fakadhibuhu, ninakuombeeni hapo hapo mumkadhibishe kwa kunyanyua mkono. Lakini funga kamba tu, nyanyueni mkono. Maanake hapa akasema uongo, hakuna kunyanyua sauti mbele yangu, mimi ndo mtukufu Kaisar, mimi ndo Hiraklu. Abu Sufyan akasema sasa sisi Waarabu tuna tabia ya kutosema nini? Uongo. Lakini wallahi nimeshaamua kummaliza Muhammad kupitia kwa Kaisar, mfalme wa dunia hii, Hiraklu mfalme wa dunia hii. Nikasema hapa ndio muda mzuri wa kummaliza Muhammad na kumkandamiza, ili Kaisar, ili Hiraklu aanze vita sasa na Muhammad, na hatimaye sayakfina bi Muhammad, atakuwa mwenye kututosheleza dhidi ya Muhammad.
Lakini nikaogopa nikisema uongo hata mmoja wanaweza kuniumbua hawa wenzangu. Lakini kubwa zaidi, nikirudi huko kwetu sasa katika ardhul Hijaz, daima hawa wataniita mzee muongo, watatoa siri yangu kwa Makuraish kwamba huyu muongo sana, kamzulia Muhammad uongo. Na Waarabu uongo kwao ulikuwa ni kitu cha aibu sana, licha hawakuwa Waislamu. Ndugu zangu, wakaingia makubaliano. Maswali yafuatayo anayauliza bwana Kaisar au Heraklu, anamuuliza nani? Abu Sufyan, dhidi ya kutaka kumjua nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la kwanza anamuuliza Abu Sufyan, kaifa nasabuhu fikum, nieleze nasaba ya huyu anayedai unabii na utume. Abu Sufyan hawezi kusema Muhammad ni garasa tu, ukoo wake ni dhaifu tu, walaji wa mbwa, walaji wa panya, walaji wa wadudu, hawezi kumkandamiza. Muhammad ni ashrafu qabila fi Makkah wa fi dunya kulliha. Muhammad ibn Abdullah kabila yake ilikuwa tukufu na bora nambari moja duniani kote. Kweli si kweli? Kaifa nasabuhu fikum, nieleze nasaba yake ikoje kwenu. Abu Sufyan anajibu, anasema huwa fina dhu nasab, Muhammad kwa kweli ni mtu mwenye nasaba adhimu na tukufu katika sisi. Allahu akbar. Heraklu akauliza swali la pili, fahal qala hadha alqawla minkum ahadun qattu qabla, madai aliyokuja nayo, kauli aliyokuja nayo ya kudai unabii na utume, je, kuna yoyote katika Makuraish aliwahi kudai? Aliwahi kudai? Abu Sufyan akasema la. Swali la ngapi hilo? Swali la pili. Swali la tatu, fasaala Heraklu, Heraklu akauliza, ambaye ni Kaisar, fahal kana min abaihi min malik, fahal kana min abaihi min malik, je, historia inaonyesha nini katika ukoo wake, babu zake, wazee wake huko nyuma kulikuwa na mfalme? Faqala Abu Sufyan la. Abu Sufyan akasema hapana, ukoo wake wote tunaujua, wazee wake wote tunawajua, babu zake wote tunawajua, hakuna aliyekuwa mfalme. Anamuuliza asila daqiqa jiddan, maswali ni nyeti kweli kweli, tena in deep. Anamuuliza maswali ya kimataifa kutaka kumjua Mtume Muhammad. Kuna yoyote katika mababu zake waliodai unabii na utume? Kuna yoyote katika mababu zake waliokuwa wafalme? Akasema hapana, hakuna aliyekuwa yoyote katika babu zake mfalme. Swali la nne, Heraklu au Kaisar akauliza, fa ashrafu nnasi yattabi'unahu am du'afauhum, hebu nipe taswira, hebu nipe sura, nipe picha, wafuasi wake ni wale mabonyenye katika watu au wale wanyonge wanyonge waliomkubali haraka? Wafuasi wake ni wakubwa wakubwa wale, wale au wale wanyonge wanyonge? Abu Sufyan akajibu akasema, bal duafauhum, anawakomba sana wanyonge, wale madhaifu wanyonge wanyonge wa Mungu, wale ndio wanamkubali, tofauti na wale wakubwa watukufu machifu mabonyenye wale. Abu Sufyan akauliza swali la tano, ayaziduna am yanqusun, nieleze Wafuasi wake siku hadi siku wanaongezeka au wanapungua? Abu Sufyan anaulizwa na Kaisar, wafuasi wake wanaongezeka siku hadi siku au wanapungua? Hawezi kusema uongo. Makuraish kila kukicha wanabadili dini, wanasilimu. Akasema bal yazidun, hilo ndilo linalotuuma sana, linatutachi sana. Anachukua watu wetu na kila kukicha wanasilimu, kila kukicha wanaongezeka na hawapungui. Heraklu akauliza, hal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi? Je, baada ya watu kusilimu, baada ya kuingia katika dini yake, yupo au wapo ambao wameona dini hii haina mpango wowote, wakarudi katika dini yao ya zamani wakartadi? Mmenielewa swali hilo? Abu Sufyan akasema la, wallahi wakiingia wameingia mazima mazima, hawatoki tena. Heraklu au Kaisar akauliza swali la saba, hal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla an yaqula ma qal? Je, kabla ya kuibuka kwake na kudai kwake unabii na utume, mliwahi kumtuhumu kwamba ni mwongo mwongo? Hapo nyuma ana sifa kusema sema uongo? Abu Sufyan akasema la, wallahi huyu kijana ni hatari sana, ni mkweli mwadilifu, mkweli mwaminifu. Ndio maana wakamuita as-sadiqu al-amin, mkweli na mwaminifu, kabla ya hata kuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Herakl akauliza swali la nane, hal yaghdir? Je, anakwenda kinyume na ahadi yake? Akiahidi anaingia mitini au anatekeleza? Je, ni mtu wa khiana? Ni msaliti? Hatekelezi ahadi? Abu Sufyan akasema la, wallahi ujamaa haendi kinyume na ahadi, bali tukiingia katika mikataba na shikamana na masharti ya mikataba, bali sisi ndio wakati mwingine tunamchakachua. Akasema la, wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun bina, sisi tunaishi naye kwa muda mrefu, hatujui hata ni kipi anachotaka kutufanya sisi. Maanake anatumaliza, ni mkweli, mwaminifu, haendi kinyume na ahadi, hana sifa ya khiana, hana longolongo, hana usanii, hatuna pa kumshikia huyu mtu. Swali la tisa, Heraklu anauliza fahal qataltumuhu, je, mshawahi kupigana naye? Vita vimeshawahi kutokea baina yenu na baina yake? Faqala na'am, akasema ndiyo, tumepigana sana na huyu bwana, na hivi sasa hivi tumeingia mkataba wa miaka 10, tupumzishe roho zetu, maana tumepigana mno. Faqala Heraklu au Kaisaru, akasema Kaisar au Heraklu, kaifa kana qitalukum iyyah, nipeni picha mapigano yalikuweje na yeye. Anaweza kupigana mapambano anayaweza? Abu Sufyan akasema alharbu bainana wa bainahu sijal yanalu minna wa nanalu minhu, vita bana baina yetu na baina yake ni mapana sana, ni vipana sana. Wakati mwingine tunamkunguta, wakati mwingine anatukunguta, kama ambavyo ilivyo kawaida ya vita. Heraklu au Kaisar akauliza swali la 11, madha ya'murukum, hii dini aliyokuja nayo, hii risala aliyokuja nayo, hii message aliyokuja nayo, huu unabii anaoudai, anawaamrisha nini? Kauli mbiu yake ni nini? Abu Sufyan akasema, yaqul, anatuambia vitu vya ajabu ajabu sana. Ubudu llaha wahdah, muabudini Mungu mmoja, Mola mmoja.
Wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na kitu chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, eti anatuhimiza, anatuconvince, anatushawishi tuachane na mwenendo wa mababu zetu na baba zetu, tuache mila za babu zetu na baba zetu. Anatuambia ni mila potofu. Mtu ajabu sana huyu, anataka kututoa katika mambo yetu wakati sisi hayo tumeyakuta kwa wazee wetu. Wayaamuruna bisalah, na anatuamrisha kuswali. Wasidq, na anatuamrisha kuwa wakweli. Walafaf, anatuamrisha kuwa ni wenye kujichunga kutokana na maovu na machafu. Wasila, anatuamrisha tuunge udugu, tusivunje udugu, baba zetu wakubwa wadogo, mashangazi zetu, wajomba zetu, ma anti zetu, familia, arham, silatul arham, tuunge udugu, tusikate udugu. Faqala Hiraklu, Hiraklu aliuliza maswali haya 11, akaanza kumgeukia yule mkalimani wake. Tabaan, kila akiuliza anamwambia mkalimani Kiroma, mkalimani anamwambia Abu Sufyan Kiarabu, kisha Abu Sufyan anajibu Kiarabu, kisha yule mkalimani anayasema kwa Kiroma tena kumwambia Kaisar au Hiraklu. Kipindi kilikuwa ni kirefu ndugu zangu, muda ulikuwa umechukua kidogo, ulikuwa ni mrefu sana. Alipomuuliza maswali haya 11 juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala Kaisaru au Hiraklu liturjumani, akaanza kumwambia yule mkalimani wake, sasa mwambie, qul lahu, mwambie, saaltuka an nasabihi, suali la kwanza nimekuuliza juu ya nasaba yake. Fadhakarta annahu fikum dhu nasab, umenitajia ya kuwa nasaba yake mashallah ni tukufu na nasaba kubwa kabisa. Nami ninakwambia kwa elimu nilionayo, nimesoma vitabu vingi vingi vya kale, mimi ni mkuhani mkubwa, na wakati huo ukuhani uliruhusiwa na upiga ramli uliruhusiwa kwa mambo yao, lakini ulipokuja Uislamu sasa kupitia message ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ramli na mengineyo yote yakakatazwa. Anasema fadhakarta annahu fikum dhu nasab, umeniambia ya kuwa nasaba yake mashallah ni tukufu, si garasa. Vijana nikisema garasa mmeelewa eh? Si mtu mchovu. Fakadhalika ar-rusul, nami naomba nikwambie hivi ndivyo walivyo mitume wa Mungu. Tubathu, Mungu huwa siku zote anawachagua mitume fi nasabi qaumihim, kutokana na nasaba tukufu katika watu wake, ili wasimdharau. Unajua zamani ukoo, nasaba, ukabila ulikuwa unamata sana, na ndio maana Allah kila akimteua nabii anamtoa katika nasaba na kabila tukufu kutokana na alipomteulia nabii yule, ili wasipate kisingizio cha kumwambia wewe si chochote si lolote. Sisi wa Yemen, Sheikh Abdullah, katika yale mambo kiubaguzi huwa tuna gibili wa jiili. Naam, inte gibili wala jiili. Utasikia ni gibili, yani mimi ni mtu mwenye kabila tukufu. Jiili mnasema wa kuchovya. Muulize Myemen yote, wewe gibili au jiili au nini gibili nini jiili. Sasa manabii wote walikuwa ni gabail, walikuwa magibili kwa taarifa yako. Kisha akamwambia wasaltuka hal qala ahadun minkum hadha alqawl, nilikuuliza swali la pili, madai aliyokuja nayo, je, kuna mtu aliyemtangulia kabla? Fadhakarta an la, ukaniambia hapana, hakuna yoyote aliyewahi kuja na madai haya ya unabii na utume isipokuwa huyu mtoto Muhammad ndo wa kwanza. Nami ninakwambia Kaisar huyo, Falau kana ahadun qala hadha alqawla qablahu, lau qawlihi, lau madai haya angeyasema mwingine kabla yake, la qultu, nami Kaisar ningelisema rajulun yataassa biqaulin qila qablahu, si chochote si lolote, anafuata mwenendo wa wale waliotangulia kabla yake, anaiga huyo, kwa sababu kabla yake wako waliodai utume na unabii. Kwa kuwa hakuna aliyedai yeye ni wa kwanza, akaanza tena kumwambia wasaltuka hal kana min abaihi min malikin, nikakuuliza swali la tatu, katika ukoo wake, katika wazee wake, katika babu zake kulikuwa na mfalme, kulikuwa na ufalme, cheni ya ufalme katika ukoo wake? Fadhakarta an la, ukaniambia hapana. Nami ninakwambia falau kana min abaihi min malikin, lau katika wazee wake kungelikuwa na ufalme, kungelikuwa na mfalme au tabia ya ufalme, qultu, nami ningesema rajulun yatlubu mulka abihi, huyu Muhammad si chochote wala si lolote, ni mtu anayetafuta urithi wa baba yake, anataka naye awe raisi kama baba yake, awe chifu kama baba yake, awe mfalme kama baba yake. Wasaltuka hal kuntum tattahimunahu bilkadhib, na nikakuuliza, je, mlikuwa mkimkadhibisha kwa uongo? Mlikuwa mkimtuhumu kwa uongo? Je, mliwahi kumtuhumu katika historia yake kuwa ni muongo? Kabla an yaqula ma qala, kabla ya kusema hayo aliyoyasema. Fadhakarta an la, umenijibu kwamba hapana, hajawahi kusema uongo. Akasema faqad a'rifu annahu lam yakun liyadhara alkadhiba ala nnasi wa yakdhiba ala Allah, nami nilikuwa ninajua ikiwa hajawahi kusema uongo juu ya watu, basi ni vigumu sana kusema uongo juu ya Mungu kwamba yeye ni nabii wake na amemtuma. Wasaltuka hal ashrafu nnasi yattabi'unahu am du'afa'uhum, nikakuuliza wafuasi wake wengi ni mabonyenye, ni wale au wale wanyonge wanyonge, madarasa wale. Fadhakarta, na ukanijibu ya kuwa anna du'afaahum yattabi'unahu, au fadhakarta an du'afaahum yattabi'unahu, ukajibu ya kuwa wengi katika wafuasi wake ni wale watu wanyonge wa Mungu. Nami ninakwambia ya kuwa fahum atba'u rusul, kwa taarifa yako mitume wote wa Mungu, manabii wote wa Mungu, kuanzia Adam kama nabii wa kwanza na kuanzia kwa Nuh kama mtume wa kwanza, wafuasi wao walikuwa ni watu wale ambao ni wadogo wanyonge. Wakubwa walikuwa wana kibri, hawataki kuwafuata mitume wa Mungu. Waislamu tuko pamoja? Wasaltuka, na nikakuuliza ayaziduna am yanqusun, niambie wafuasi wake wanaongezeka siku hadi siku au wanapungua? Fadhakarta, ukanijibu ukasema annahum yazidun, wanaongezeka siku hadi siku. Wakadhalika amru liman hatta yatimma, nami nakwambia vivyo hivyo ndivyo ilivyo imani, ikishamwingia mtu hawezi kurudi nyuma mpaka imani iweze kutimia kwa watu wake. Wasaltuka, na nikakuuliza pia ayartaddu ahadun sakhtatun lidinihi ba'da an yadkhula fihi, je, wafuasi wake baada ya kujiunga na dini yake, je, iliwahi kutokea wakartadi wakaichukia dini yao wakatoka tena wakarudi huko walikotoka hapo awali? Fadhakarta, ukanitajia ukaniambia an la qattu, hawa jamaa hawarudi nyuma tena, Wakiingia mazima mazima ndio wamekwisha ingia. Nami ninakwambia wakadhalika al-iman, basi hivi ndivyo ilivyo iman, hatta hina yukhalitu bashashatahu alqulub. Imani hivi ndivyo ilivyo, ikishachanganyika bashasha yake katika mioyo na nyoyo, basi imekwisha jikita, hakuna kurudi tena nyuma. Wasaaltuka, na nikakuuliza tena, hal yaghdir, je, anakwenda kinyume na ahadi? Je, anafanya khiana? Je, anafanya usaliti? Je, anakula matapishi yake? Fadhakarta, ukanijibu an la, hata siku moja si mtu wa khiana na si mtu wa kuvunja ahadi. Wakadhalika ar-rusulu la taghdir, nami nakwambia ya kuwa hii ni sifa katika sifa za manabii wa Mungu. Manabii hawana sifa ya khiana wala hawana sifa ya kutotimiza ahadi. Wasaltuka, na nikakuuliza ya kuwa bima ya'murukum, anakuamrisheni nyinyi, anakuamrisheni nini? Fadhakarta, ukanitajia ukaniambia annahu ya'murukum an ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, anakuamrisheni kumwabudia Allah peke yake na wala msimshirikishe na kitu chochote. Wa yanhakum an ibadati al-awthan, na anakukatazeni kutokana na ibada ya kuabudia masanam. Wa ya'murakum bis-salati was-sidqi wal-afaf, na ukasema na kuamrisheni kusimamisha sala na kuwa wa kweli na kujiepusha na maovu na machafu. Fa in kana ma taqulu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru alkutuba as-sawalif indahu tala'a as-sabahu fa atfi'u al-qindila. Ninasema takbir, nasema takbir, nasema takbir. Kaisar Heraklu aliyekaribia kumiliki nusu ya dunia kwa majeshi na nchi kadhaa za Ulaya ziko chini yake. Kaisar anafahamika. Mara kadhaa tunasikia Waswahili wakisema ya Musa sijui mwachie Musa na ya Kaisar mwachie Kaisar, ambaye ni Heraklu. Sikiliza anavyomwaga CV juu ya Mtume Muhammad. Anasema fa in kana ma taqulu haqqan, baada ya discussion kupita, baada ya mjadala kuisha, baada ya sin na jim kuisha, amejitosheleza kwa maswali 11 anamuuliza Abu Sufyan dhidi ya Mtume Muhammad, kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in kana ma taqulu haqqan, ikiwa haya unayoyasema ni ya haki kabisa na hujanichakachua popote pale, fasayamliku mawdi'a qadamayya hatain, ninakuapia ya kuwa ufalme wake utatanuka, atakuja kumiliki mpaka ardhi hii niliyoikanyaga chini ya nyayo zangu. Huyu Muhammad atakuja kumiliki mpaka kilichokuwa chini ya nyayo zangu. Utabiri wa nani? Kaisar. Anasema huyu ni mwamba. Mashekh Al-Abadila wawili ni weni radhi, naongea lugha kiujana, japo hakusema hivyo, ni kana kwamba anasema mwamba anakuja. Huyu mlionielezea juu ya sifa zake, huyu ni mwamba. Mwamba huyu atakuja kumiliki dunia, ataishika katika mkono wake, atamiliki mpaka chini ya nyayo zangu. Anayasema hayo bila ya hofu wala ya woga mbele ya maaskofu, mapadri, wachungaji wakubwa wa majeshi. Anasema kama unavyoniambia hivi, unavyoniambia kama ni kweli, basi huyu atakuja kumiliki mpaka chini ya nyoyo zangu. Waqad kuntu a'lamu annahu kharij, na wallahi nilikuwa ninajua one day yes, Ninajua iko siku atatokea mtume wa mwisho, nabii wa mwisho anatokea, na kwa sifa ulizonipa huyu ni nabii wa Mungu. Allahu akbar. Falau a'lamu anni akhlusu ilayhi, lau kama ninajua, lau kama kuna uwezekano, lau kuna namna ya mimi kumfikia, latajashamtu liqaahu, basi ningeandaa msafara wa kwenda kumkabili. Kufanya nini? Walau kuntu indahu, na lau ningelikuwa pamoja naye, la ghassaltu an qadamaihi, wallahi ningekosha nyayo zake. Swali vijana wa Kiislamu, sualun wajihun wa muhimun jiddan likulli shabin muslim. Lau wewe ungekutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam leo, ungemfanya nini? Kaisar wa dunia, Heraklu wa dunia, anaapa anasema, wallahi kama ningelikuwa kuna uwepesi wa kukutana naye ningelifanya hivyo. Kisha mara ya kwanza nakutana naye, nyayo zake ningeziosha kwa maji. Yani angejishusha kiasi ambacho nyayo zake ningezikosha kwa mikono yangu. Huyu ni mtume wa Allah, huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo ungemwambia nini? Ya Rasulullah, fadhali nimekuona bwana, moja haikai, mbili haikai, niombee hela. Ya Rasulullah, niombee mzigo, niombee hela ya Rasulullah. Uislamu dunia sasa hauendi bila hela. Kaisar anasema cha kwanza ningekutana naye, wallahi ningemkosha nyayo zake. Jamani, mtu anachukua nyayo zako anazikosha. Nyayo ni ibara an ma tahuttu alayhi qadamak, ni kile kikanyagio cha miguu yako. Ningekosha. Wewe leo umewahi kufikiria ningemuona uso kwa macho, nyayo zake ningezikosha, au ningembeba juu ya mgongo wangu nisingemwacha akatembea kwa miguu, au wallahi ningemnunulia gari new model ya mwaka 2030, sio 22, asitembee kwa magari haya ya kawaida kawaida. Swali hilo kila Muislamu jiulize ukiwa peke yako, lau kama Allah atakukutanisha na Mtume Muhammad utamwambia nini? Allahumma salli wa sallim alayhi. Waislamu, nataka sasa nijitahidi kumaliza hichi kisa kwa sababu sina uwezo wa kukiendeleza kwa siku mbili au tatu kutokana na muda, na nimekifanyia ikhtisari ya hali ya juu na pia nimekipunja kweli kweli. Mashekhe wasomi hapa wanajua nimekipunja, lakini lengo nilitaka nikupeni angalau mzunguko wa kisa kizima. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, maaskofu wote wakabadilika. Vipi tena anamwacha Yesu tena huyu akamoshe miguu? Mfalme wetu, kiongozi wetu wa dunia, ujishushe kiasi hichi. Wenyewe wanamuita ni fatan arabiyan, kijana wa Kiarabu bedui, umkoshe miguu. Kisha thumma daa bikitabi rasulillah, kisha akasema nileteeni barua yake isomwe mbele yangu. Sasa ameshajua kwamba ni mtume, anataka kujua barua inasemaje. Hapo awali kadharau, mpaka amejiridhisha, mpaka amepekua wanaume wa watu, ajiridhishe hao na wao, hao ninaotaka kuwauliza hawa ni watu sahihi kweli? Hawa ni Waarabu? Wanieleze hawa juu ya huyo mtu wao. Kisha ndugu zangu, akapewa kitabu, akampa mkalimani wake ambaye ni bingwa wa Kiarabu, akasema nisomee. Ndugu zangu, ikulu ilishona, kasri imeshona. Abu Sufyani yuko pale kawa mdogo, anasema najuta nimemtangaza Muhammad mimi mwenyewe.
Lugha vijana wa sasa kula leki, Muhammad ni Muhammad tu. Anajuta mwenyewe, nimemtangaza Muhammad, kula leki. Kitabu ndugu zangu kimeshikwa bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa kurahamu mwenye kurehemu. Min Muhammadin. Hebu angalieni jamani, tawadhu, tawadhu, unyenyekevu wa hali ya juu. Min Muhammadin abdillahi wa rasulihi, kutoka kwa Muhammad mja wa Allah na mtume wake. Ilahi Raqla adhimi Rum, subhanallah, kuelekea kwa Hirakla Kaisar mtukufu wa Waroma. Piga mstari kijana mwenye jazba. Kutoka kwa Muhammad mja wa Allah na mtume wa Allah kuelekea kwa nani? Hirakla Kaisar adhimi Rum, mtukufu wa Roma. Vijana wa sasa, rais tumwite Mheshimiwa Mama Samia, wewe ndio mama yetu. Mambo gani haya? Kujikomba komba tu. Usu na mama yako wewe unamuita mama kakuzaa wewe kwani? Kwa taarifa ya Qur'an nasema mama yako aliyokuzaa, in ummahatuhum illa allai waladnahum, kama ilivyokuja. Yani hutaki kiongozi apewe heshima yake, na akiitwa kiongozi mheshimiwa una panic. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ni mtu mkubwa. Mambo gani haya? Mungu ndio mkubwa, Mungu si mtu. Mimi sikusema wewe Mungu, sikwambia wewe mtu mkubwa. Sasa mtume anamwambia kutoka kwa Muhammad mja wa Allah na mtume wake kuelekea kwa Herakla mtukufu wa Waroma. Je, mtume alikosea? Je, mtume alikosea? Je, mtume anajikomba komba? Je, mtume muoga? Mtume anampa nini? Heshima yake. Na yeye katuambia anzilu nasa manazilahum, wapeni watu heshima zao. Mtume anamuta kafiri nani? Mtukufu. Ila adhimi Rum. Sikiliza sasa message iliyokwenda shule. Salamun ala man ittabaa alhuda, salamu juu ya yule aliyefuata uongozi. Hakusema direct assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hastahiqi rahma za Allah mtu kama yule, anastahiki hidaya kwanza. Salamu ziwe juu ya yule aliyefuata uongofu. Amma ba'd, amma ba'd, fa inni ad'uka bidiayati alislam, hakika yangu mie ninakuita kwa wito wa Kiislamu, ninakuita, sikuombi. Jeshi la mtume ni kiduchu ukilinganisha na jeshi la Kaisar. Kaisar baba lao katika dunia hiyo, yeye na Kisra ndio waliogawana dunia. Huyu ni Mroma na huyu ni Mfursi, ndio wameshika dunia. Alafu Muhammad ibn Abdullah anamwambia ninakuita kwa wito wa Kiislamu, fa inni ad'uka bidiayati alislam, wa fi riwayatin fa inni ad'uka bid'awati alislam, ninakuita, ninakulingania katika wito wa Kiislamu. Wito gani? Aslim taslam, ninakutaka haraka usilimu ili usalimike na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Allah, subhanallah, yu'tika Allahu ajraka marrataini. Allah ukifanya hivyo ukasilimu, atakulipa malipo yako mara mbili. Fa in tawallaita, ukikataa, ukakengeuka, ukadharau wito wangu, ukaipa kisogo na mgongo, fa inna alayka ithma al-arisiyin, basi ukae ukifahamu ya kuwa madhambi ya wakulima na wananchi wa Roma wote na Wakristo wote itakuwa juu yako. Ya ahla alkitab, kisha akasoma aya nambari 64 katika suratu Ali Imran, Qul ya ahla alkitabi, sema ewe Muhammad kuambia enyi watu wa kitabu, taalau, njoeni, ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, katika neno ambalo ni sawa sawa baina yetu na baina yenu, alla ta'budu illa Allah, msithubutu kumwabudia illa Allah peke yake, wala tushriku bihi shay'an, mpaka mwisho. Fa in tawallaw faqulu shhadu bi anna muslimun, na wakikataa wakakengeuka na kuipa kisogo wito huo, basi waambie kuweni mashahidi, hakika sisi ni Waislamu. Falamma faragha min qira'ati alkitab kathura indahum as-sakhb, alipomaliza kusoma kitabu maaskofu wote wakapanic, mapadri wote wakaja juu, kelele zikawa nyingi. Inakuwaje wewe mfalme mheshimiwa, inakuwaje unataka kuteketeza taifa la Roma? Tayari umekwisha ingia kingi, wewe unaingia moja kwa moja kumkubali huyu mtu. Wartafaat alaswat, sauti zikapanda juu. Thumma amar Kaisar Heraklu akatoa amri wageni watolewe. Abu Sufyan anasema wakati wanatutoa nikasema, laqad amira amru ibni Abi Kabsha, ama kweli limekwisha kuwa kubwa jambo la huyu mtoto wa Ibnu Abi Kabsha. Huyu mzee Kabsha ndo mume wa Halimatu Saadia aliyemnyonyesha Mtume Muhammad. Katika kumdogesha Mtume, badala ya kumwita kwa nasaba yake ya Bani Hashim ya babu yake Abdul Muttalib au Abdu Manaf au Ibn Hashim mwenyewe, eti anamuita kwa jina yule aliye baba wa baba yake wa kufikia, ambaye mkewe ndio aliyemnyonyesha. Katika kumdogesha Mtume anasema innahu yakhafuhu maliku bani al-asfar, ama kweli Muhammad amekwisha panda chati. Angalieni wafalme hawa, watu wenye macho ya njano, nywele za njano, wazungu wanamwogopa. Basi tena ameshaula Muhammad, huku anaondoka anasikitika. Ndugu zangu, akasema Abu Sufyan kabla ya kusilimu, fama ziltu muqinan annahu sayadhharu hatta adkhalahu Allahu alayya alislam au adkhala Allahu alayya alislam, nami nikapata imani kubwa siku hiyo kwamba iko siku Muhammad atakuwa mtu mkubwa sana, na nikaanza kuamini amini sasa unabii wake mpaka alhamdulillah, na mimi leo nimekuwa Muislamu. Kaja kusilimu baadaye yeye. Kwa kumalizia, ndugu zangu, muhadhara wangu, alipoona maaskofu, wachungaji, mapadri wamemchenjia wakaja juu kwamba sasa wewe unatusaliti, akaamua kumwita askofu mkuu papa, papa lao ndo akamwita, akamwambia unaonaje juu ya kitabu hiki, kisome. Kampa barua ya mtume. Askofu akasoma barua ya mtume akasema, huwa wallahi huwa alladhi basharana bihi Musa, wallahi yaliyomo humu ndani tumesoma katika Taurati ya Musa, Musa amekwisha tupa utabiri huu na bishara hii. Yote haya yaliyokuwamo kwenye kitabu hiki ni bishara ya Musa. Huyu ndo nabii wa mwisho, papa huyo. Wa Isa, na Isa pia, huwa alladhi kunna nantadhir, huyo ndo nabii wa mwisho tuliokuwa tukimtazamia na kumsubiria. Herakl akamwambia, famadha ta'muruni, wewe ndo papa, wewe ndo kiongozi wangu wa kiroho, unaniamrisha nini sasa mimi mfalme, nifanyeje? Mfalme akasema, yule papa akasema, au askofu mkuu, amma ana fa inni musaddiquhu wa muttabi'uhu, kuanzia leo mimi nimemsadiki, Nimesilimu na nimemwamini. Papa akaanza kusilimu. Ndugu zangu, kilichotokea, maaskofu wakubwa, jeshi likamgeukia papa likamuua pale pale. Wakamgeukia papa lao, mkuu wa maaskofu, wakamuua pale pale. Kaisar alipoona hawa jamaa sasa ni wameshika sana dini yao, wana taasub na hawakubali ukweli, na yeye tayari amekwisha soma vitabu mbalimbali juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nifanyeje? Anasema, akasema walakinni wa ana a'rifu dhalik, na mimi najua kabisa fika huyu ni nabii wa Mungu, walakinni la astati'u an af'al, lakini mie siwezi kufanya haya uliyofanya, siwezi kusilimu. Wa in fa'altu dhahaba mulki wa qatalani rum, nikisema leo na mimi nisilimu, naona kabisa aliyokukuta mwenzake kashakufa tayari, yatanikuta hayo yaliyonikuta na ufalme wangu mimi utaondoka, wa jamaa wataning'oa sasa hivi. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Kwa kumalizia ndugu zangu, na hapa nataka nihitimishe, akamtuma, kabla ya kumtuma akaamua kuwapooza, akaamua kuwazuga, akawaambia wa kharaja lirruman, akawatokea wale sasa Waroma wote, akaandaa kikao kikubwa, wamejaa wananchi wa kawaida, waumini wa kawaida wa Kinasara, maaskofu wote. Dunia imeanza kupata mshtuko, askofu mkuu kasilimu na kauawa, na Kaisar anakaribia kusilimu, jambo likawa zito kabisa, jeshi likatanda. Kaisar akawaita wote, akawaambia ad'ukum ila al-imani billahi wa rasulihi, nami jamani nakulinganieni, hii ndio njia ya haki jamani. Japo mmekasirika, mmepata jazba, mmemuua askofu mkuu, mmemuua papa letu, mimi nakuiteni kumwamini Mungu mmoja na huyu mtume. Huyu ndo nabii wa kweli na wa mwisho aliyekuwa akitutabiria Musa na Isa, na hakika amekwishafika. Kisha akasema ninakuombeni, ni ombi. Kilichotokea, faqafazu alaihi, wakaja juu, wakaja na sauti kubwa kabisa. Akawaambia jamani, hal lakum fil falahi warushdi wa an yathbuta mulkukum, nasema kufaulu kuko hapa kumfuata nabii huyu, uongofu uko naye, tumfuate jamaa, na ufalme huu mkitaka usiondoke katu, tumkubali huyu mtume. Fatubayi'u hadha an-nabii, tumbayi' huyu nabii. Fasahu au fahasu haisata humur alwahsh, wakapiga kelele, ukelele wa punda milia, wakataka kutoka kuvunja milango. Wale wa nje watakuvunja mlango waingie sasa waanze kumshughulikia Kaisar au Heraklu. Kaisar pale pale akachenji gia. Kaisar pale pale akachenji gia, akawaambia alipokata tamaa kwamba hawa hawakubali hii dini na hawatumkubali huyu mtume, nami watanimaliza kama walivyomaliza askofu mkuu. Akawaambia inni qultu maqalati, tulieni basi, tulieni jamani, nilikuwa ninawajaribu tu, kumbe uongo. Inni qultu maqalati, nimekwambieni haya maneno yangu anifan, hivi punde. Akhtabiru biha shiddatakum ala dinikum, nilitaka kupima nyinyi kweli ni Wakristo ngangari au nyinyi bendera fata upepo kama papa alivyokufa na dini ya Muhammad. Kumbe muongo. Alipoona nyuso za kazi wamechenji, wanaweza wakammaliza, akasema hapa bora nichague dunia tu hapa.
Kwa hiyo nilikuwa nawapima, namshukuru Mungu, namshukuru Bwana Yesu, na watu wana imani, si wanafiki kama huyu askofu, kumbe muongo. Fafarihu, wakafurahi kuona kumbe ilikuwa ni interview, ni mtihani tu kumbe. Fasajadu lahu, kwa furaha wote wakamsujudia Kaisar. Ndugu zangu, baada ya Kaisar kuweka mambo yake sawa, amani imerudi. Kaisar anataka kujiridhisha alama tatu kwa Mtume Muhammad. Mswalie Mtume Muhammad. Kaisar akasema, nimebakisha kwa research yangu ya muda mrefu ya kusoma vitabu vya kale na ukuhani wangu, nimebakisha mambo matatu. Akamwita mkubwa wa majeshi, akamwambia, nitafutie Mkristo mzuri mwenye kichwa zaidi ya kompyuta na hifadhi zaidi ya kompyuta, lakini sharti awe Mwarabu, anajua Kiarabu. Nataka nimtume kwa Muhammad. Akatafutwa mtu mmoja Mnasara wa Kiarabu kutoka katika familia ya Banu Tanukh, akampa kitabu, jawabu la barua ya Mtume, jawabu la kitabu cha Mtume. Akamwambia, mpelekee Muhammad kitabu changu hiki kama jawabu la maandishi aliyoniandikia, lakini nakwambia ma sami'tahu minhu fahfadhhu li thalathata ashya, ninakutuma zingatia mambo makuu matatu, nihifadhie maneno makuu matatu au maeneo makuu matatu au mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, unzur idha sallamtahu kitabi hal sayadhkuru kitabahu alladhi arsalahu ilayya, unapompa kitabu changu, barua yangu hii kama jawabu la barua yake, muangalie akishaipokea atakumbuka barua aliyoniandikia, ataitaja kitabu alichoniandikia. Jambo la pili, wanzur idha qaraa kitabi, muangalie atakapokuwa anaisoma kitabu changu, muangalie vizuri kweli kweli. Hal yadhkuru kalimata al-layl, atataja neno la usiku. Al-lailu, usiku, atasema niandikie. Kisha jambo la tatu, mchunguze mchunguze kwenye migongo yake. Hal tara shay'an yuribuk, je, atakuwa ana alama au atakuwa ana viashiria vya vitu vyenye kukutia mashaka, vya kukushangaza visivyokuwa vya kawaida? Yule bwana akaondoka na kitabu cha Kaisar, anaelekea kwa Mtume Muhammad. Kamkuta Mtume Muhammad amekwisha ondoka kwake, yupo katikati ya msafara, anaelekea maeneo ya Tabuk. Kakutana na Mtume ameshakuwa nje ya mji. Akauliza, aina malikukum, mfalme wenu yuko wapi? Mfalme kwao sio? Aina malikukum, mfalme wenu yuko wapi? Mfalme wenu yuko wapi? Wakamwambia huyu hapa. Maana wao kusema si hatuna mfalme, walikuwa wanaenda na alama za nyakati, eh? Huyu hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mtume wa Allah, akamwambia ahlan bika, karibu sana. Man anta, nani wewe? Akasema ana akhu Tanukh, mimi ni ndugu yake na Tanukh, ni Mwarabu mwenzako lakini si Muislamu. Mtume kabla hajapokea barua akasema, unajua Waarabu asili yao ni dini, ukifuatilia historia wazee wako walikuwa wafuasi wa Nabii Ibrahim, kwa nini usiwe Muislamu? Kaanza pale pale kupiga nondo Mtume kabla hajajua barua inahusu nini. Yule bwana akasema, Bwana Muhammad, usijisumbue, mimi hapa ngoma nakufa na dini ya babu zangu, sijaja na hayo mzee, samahani bwana. Akampa ile barua. Alipoisema ile barua, sikiliza sasa jamani, alimtuma mama mangapi? Aliposema mimi hapa siwezi kutoka dini ya babu zangu na kufa nayo hapo bana hivi na vile, Mtume akacheka tu akasema, innaka la tahdi man ahbabta, hakika yako huwezi kumuongoa umpendaye. Kisha Mtume akapokea ile barua akampa mkalimani wake Muawiya ibn Sufyan radhiyallahu anhu, akasema nisomee barua inasemaje. Wakati Muawiya anaisoma ile barua, kabla ya kuisoma Mtume akasema, Mfalme wako Kaisar inaonyesha ana unyenyekevu kidogo. Mwenzake Kisra nimemwandikia barua kaichana chana, nami nimemwombea Mungu amchane chane na kuchanilia mbali ufalme wake, lakini yeye kuniandikia barua ni dalili ya kuniheshimu. Angalia mtume huyo alipopewa ile barua, Mtume sala salam akasomewa barua, inasema hivi, inasema: arsalta ilayya kitaban, umenitumia kitabu, kitabu chako kimenifikia, barua yako imenifikia. Wa tad'uni fihi ila jannatin arduha as-samawati wal ard, katika kitabu chako eti Kaisar huyo, eti unanilingania niwe Muislamu ili nipate pepo ambayo